Fujo mseme tufanye fujo. Kwa
Ne isir amekisirege Arap Ruto ama ite State House, wachana na sisi Kapseret. Akitarchidosi Wisambrir bwana, wewe kwenda nyumbani awaketar kunoto.
Hey guys, back to our YouTube channel. Thanks for your great support. Nyinyi ni watu wa nguvu zaidi. Nasema karibuni tena and ensure una like video ili iweze kufikia watu wengi. Unajua guys, nilikuwa nawaambia nini? Itafika tu mahali ambapo wananchi wakipiga block, even if utatumia a lot of money to mobilize them, utawaleta tu, lakini kwa ballot mnaenda nyumbani. Believe me or not. Place imefikia Oscar Sudi, huwezi amini kwamba Oscar Sudi ashakataliwa upande wa Kapseret. Unajua saizi kama wewe ni mfuasi wa William Ruto, au watu wameanza kukudadisi. Kama wewe ni mfuasi wa William Ruto, wameanza kukupimia. So now that's why unaona ODM ikiongozwa na Oburu Oginga kama party leader wameanza ku walk out mapema kabla kiwarambe. Unaona wameanza ku walk out ili wawe side ya wananchi. Story ya leo ni Oscar Sudi. Oscar Sudi unajua amejikosea pakubwa sana. Kitu ya kwanza, Oscar Sudi alikuwa anajigamba iwapo Rais William Ruto atalemewa na kura, then wao wako tayari kumjazia. Kumaanisha wako tayari kurig elections za 2027. So now kufikia saizi Oscar Sudi amekataliwa pale Kapseret constituency yake. Amekataliwa completely venye tunaongea saizi. And you are going to be shocked wakati ambapo wana deliver their message to President William Ruto to kick out Oscar Sudi ama wote waende nyumbani kama wana Rift Valley. Wamejaa mnakwambia. Kitu ya kwanza, Oscar Sudi alionekana akipima do. Na hizi do ni taxes za Wakenya, tunaarifiwa hivyo. Juu unajua huyu jamaa ni close ally wa William Ruto na ni mouthpiece wake. Ukiona Oscar Sudi amezungumza, then ujue huyo ni William Ruto. So now Wakenya wamejama wakasema kwamba hizi ni do za Wakenya, hizi ni taxes zetu, mnajaribu kutuonyesha kwamba mko na do na ni taxes zetu. Mnatuonyesha mkipima.
Pesa yako inatoka wapi?
Bina, my friend. Eh? Wacha nikwambie vitu tatu.
Okay. One.
Number one, usiniulize pesa yangu inatoka wapi.
Number two.
Kwa sababu mimi nimehangaika ya kutosha.
Yeah.
Ukiniona hivi, my brother, hakuna kitu sijafanya hii dunia.
Hiyo ni incident number one. Number two, Oscar Sudi saizi ukionekana unakosoa Rais William Ruto, anakimbia, anakutumia majambazi, wanakushambulia. So Oscar Sudi alitumia jamaa fulani majambazi upande wa Rift Valley, Kapseret constituency, hiyo ni constituency yake ambaye anajigamba kwamba yeye amerule more than 15 years. Unaona? So now akatumanishia huyu jamaa majambazi. Sikiza.
Hii ndio vimbo napigia watu.
Yes.
Maafisa wa polisi katika kata ndogo ya Kapseret, kaunti ya Uasin Gishu wameanzisha uchunguzi baada ya mwanamume mmoja anayekwenda kwa jina Ken Maswai kuvamiwa na kujeruhiwa vibaya na watu wanaodaiwa kutumiwa na mjumbe wa eneo bunge hilo Oscar Sudi. Maswai alivamiwa tarehe 2 mwezi Novemba mwaka huu mwendo wa saa 1 jioni katika eneo la St George's, kaunti ya Uasin Gishu, akielekea nyumbani kwake na kundi la vijana waliojihami kwa silaha butu.
Wale wakaaji wa Kapseret wamekuheshimu kwa miaka 13 kwa sasa, lakini mpaka ile ambayo ungerudishia kama asante, umewarudishia kumwaga damu ya watoto yao. Ukasema umetangaza vita. Mheshimiwa, unataka ukuje clear na utuambie kama ni sisi kama wakaaji tulikuwa kupigia kura, hiyo ni asante kwa kuja kutuchapa ama ni nini?
Hiyo closeness yako ya kuwa karibu na president, usitumie that privilege kukuja kukandamiza raia. Usituambie ati wewe ati kwa sababu uko na president unaweza kutupanga. Hautatupanga. This time round tutakupanga. Na tunataka tuambie president, tafadhali huyu mtu wewe kae kando. Huyu mtu wewe kae kando. Huyu anakuharibia. Huyu mtu wewe kae kando.
Hatuogopi kusema.
Akithibitisha kisa hicho, Zefania Kamuren ambaye ni kamanda wa polisi wa kata ndogo ya Kapseret amesema kwa sasa uchunguzi umeanzishwa, ila Maswai anaendelea kupata matibabu katika hospitali moja mjini Eldoret.
Uchunguzi imeanza na tunaendelea kuchunguza alafu tujue tubainishe ni nani amehusika na hatua itaweza kuchukuliwa kulingana na sheria.
Wakazi wa eneo la Kapseret walioandamana hadi kituo cha polisi cha Langas pamoja na baadhi ya wanasiasa walioonyesha nia ya kuwania kiti cha ubunge cha Kapseret wametoa makataa kwa polisi kuanzisha uchunguzi mara moja, la sivyo watashiriki katika maandamano dhidi ya mbunge huyo.
Tunaona mambo ambayo yanafanyika kule Sudan. Kuna mambo ambayo yamekuwa yakifanyika pale Tanzania. Hatutaki kuenda hapo, na tunataka kumwomba mheshimiwa wetu aweze kuchunga matamshi yake.
Na kashifu hii tendo with the strongest term possible.
No amounts of threat or intimidation can be taken lightly. We want the relevant rule of authorities to do an independent and thorough investigation, and we want the people accused to be brought to the book.
Watetezi wa haki za kibinadamu wametoa tahadhari ya ongezeko la makundi ya vijana wanaotumiwa na wanasiasa kusababisha vurugu na kumtaka waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen kuingilia kati, wakihofia hali huenda ikawa mbaya wakati wa uchaguzi mkuu ujao.
And these goons are well connected. Mpaka unasikia wanapiga kifua ya kwamba tunajuana na police, tunajuana nani, so hawezi kamatwa. Vile tumeripoti na mwenye kuchapwa ametamka mwenyewe kwamba Sudi alithreaten naye almost 5 days ago kwa simu yake, mpaka kuna recordings ilisambazwa katika mtandao na imeenda kwa OB. We expect nothing from the police but investigation.
So Oscar Sudi amekataliwa pale. Rais, tupa huyu jamaa nje ama muende wote nyumbani.
Ngibu pistonit kekeseni pchabonik akichek rani makicherwech pistonini. Na tumesema anan ole ne murechu. Kikeseni motwok ama kele mechin Kapseret wenda nyumbani. Angikekonin 15 years alia mewechigei tupee nafasi yetu sisi tufanye kazi. Taiwech mbaret akiwe. Kinyi ale ati kikere chito nekikisir kasi neikoito rabinik harambee chesire chebo mokoriot. Ati nimetoa milioni 4, rais ametoa milioni 2. Mekere angot aibu itekte mokoriong'ung. Oiyo ne isir amekisirekei Arap Ruto ama ite State House, wachana na sisi Kapseret. Akitorchidosi Wisambrir bwana, we kwenda nyumbani awaketar kunoto.
You can just imagine. Second story of the day, Johnson Sakaja taabani. You can just imagine Mike Sonko anaenda kukilia bill ya wale wamama ambao wamefungiwa pale kwa maternity labor. Wakati ambapo wameenda kujifungua. Wamefungiwa pale more than 5 months. Unaona hakuna mtu wa kuwatoa. And the government ya Sakaja ama Nairobi County Government inajaribu kuangalia na iko na taxpayers ya Wakenya, haitaki kushughulika ku freeze hao wamama. Mike Sonko akaenda ku surprise this government, rotten government, kwenda kwa surprise na kuchomoa wale wamama, akatumia 1.6 million Kenyan shillings. So ikawa big blow to Johnson Sakaja. Sikiza.
Kwa majina naitwa Nancy Nduta. Nimeshukuru Sonko ametutoa, tumekaa huku sana, tumehangaika sana. Wengine wetu tumemaliza mwezi na tumeshukuru ametupeleka home, at least tuweza kurecover. Ni asanti, tunasema Sonko tena 2027. Nilikuwa nishakwama, bili yangu ilikuwa 20,000 na nilizaa normal. Nimekaa mwezi, hii wiki nilikuwa namaliza mwezi moja. Sikukuwa na SHA. Na hiyo ndio kitu ilikuwa imefanya wanikwamishe hiyo muda yote. Kazi yake iko poa, iko sawa, mama tumeikubali, iko mbele sana. Tumeshukuru.
Nasikia vizuri. Nashukuru Mungu. Anamshukuru Sonko. Nasema tu ni asante, aendelee kusaidia wengine hivyo. Na Mungu ambariki. Ilikuwa 65,710. 710. Miezi, wiki tatu. Wiki tatu.
Kwa majina naitwa Sara Andei. Huyu ni koligi wetu, amekaa hapa hospitali, hakuwa ametoka, lakini venye tumesikia Sonko amekuja akamsaidia, tunashukuru sana, tunashukuru na tena tunasema ni asanti, aendelee kusaidia wengine. Mungu ambariki sana.
Mimi nashukuru sana mheshimiwa kwa kuintervene na kutoa wagonjwa ambao walikuwa wamekwama mahali hapa, including our colleague. Tunamshukuru sana, Mungu ambariki. Alikuwa na SHA lakini ingeweza kumsaidia kwa hiyo bili alikuwa nayo, so aendelee na hiyo moyo na Mungu atambariki sana, na asifanye tu hapa Mama Lucy peke yake, aende kwa hospitali nyingine juu watu wengi wamekwama kwa hospitali mengi. Asante.
Bili ilikuwa pesa ngapi na mlikuwa na uwezo wa kuilipa kweli ama?
Bili ilikuwa inaelekea 30,000 na tungekuwa na uwezo wa kutoa hiyo. Juu hatuna kazi. Mzee wake ni wa pikipiki tu, angeweza.
Kwanza nimesikitika sana kwa sababu kwa hii era, hii si era tika sana kwa sababu kwa hii era, hii si era ya wamama kuzuiliwa sababu ya bili ya kuzaa. Hii ni jambo la kuhuzunisha sana. Nakumbuka nikiwa mbunge bado nilifanya hii kazi ya kutoa mama Lucy, kutoa mama Pumwani, si kitu yangu ya kwanza. So nilipoona ni kitu ilinihuzunisha sana. Ilinihuzunisha sana na nikasikia vibaya sana. That is why niko hapa na nimepongeza wamama wote, tumewatafutia maambulance waende nyumbani na nikawapia pia kitu kidogo, na pia tutawalipia SHA ndio in future problem kama hizi tuweze kuzi avoid.
Labda kwa mama kwa ujumla ni wangapi hivi? Na
Wamama wote ni between 115 to 120. Wazee wachani ni mazana wamama. Sawa. Sawa. Na kama utasimama hapo unyamaze. Wote wanyamaze. Hao na neno. Fanya hivi. Wamama eh? Wamama ha. Wamama hai. Asanteni sana. Sasa nimesema mumechoka, sitaki kuweka sana, si ndio? Mungu amenigusa, mwende mkaombe Mungu sana. Nimelipa bili zenu zote. Bili zenu zote zilikuwa zinakuja milioni 2.
Asante, Mungu akubariki.
Lakini tumeongea na management ya Mama Lucy, CEO akatufanyia discount ya 20%, so million. Tumeelewa? Sikuwa na kazi na hiyo pesa. Lakini mimi najua umaskini inamaanisha nini. Mimi nilizaliwa na mama pia alikuwa maskini. Kwa hivyo naelewa mali mnatoka na mali mimi natoka, si ndio? Kwa hivyo tumesema next time tukue na mpangilio. Tukue na nini?
Mpangilio.
Tusifanye mambo hivi hivi ovyo ovyo, ingawa watoto ni baraka kutoka kwa Mungu.
Amen.
Kitu kingine nitataka list yenu nipewe. Nitawazilisha kuwa register kwa SHA. Sawa sawa?
Yes.
Alafu from there mtaendelea, si ndio?
Amen.
Kwa hivyo mnapoenda nyumbani mwende mpeane salamu zangu. Sawa sawa?
Amen.
Nyinyi nyote ni single mother ama kuna wale wako na wazee?
Walitoroka.
Nyote?
Yeah, walitoroka.
Haya. Haya, sasa haya wamama hai. Haya, kuna magari hapa. Kuna ambulance kwa hapa za kuwapeleka nyumbani. Sawa sawa? Mtasimama, nitaanza na line ya mbele na wachotea kitu kidogo ya kuregesha damu. Ukiingia kwa ambulance ukaenda nyumbani. Sawa sawa? Namba zenu nyote niko nazo, tutawasiliana, sawa?
Sawa, zote mdosi wetu.
Mtoto wako wapi?
Mtoto wako wapi mama?
Mtoto enda.
Bakie ni mama, sawa. Sawa mdosi.
Kuja na mtoto, kuja na mtoto. Kuja na watoto. Mtoto mamake wapi? Mama wapi? Pate. Songa songa
Gari yenye inaenda anaitwa Dennis Wambua, karatasi zake ndio hizo hizi.
Wacha huyu atasikiza.
So mnazika lini?
Hatuna mpango, hatuna pesa.
Mnatoka wapi?
Wamekataa na mwili mheshimiwa.
Mnazika lini?
Hatuna mpango, aliaga jana.
So sasa.